Hii ni jesi ya Chama cha Mapinduzi, chama ambayo inajulikana ni chama Afrika mzima ambayo imetoa viongozi kwanza kimasomo, PhD, madaktari.
Pale Tanzania.
Tunaanza na daktari ambao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Jumuiya ya Tanzania, Daktari Samia Suluhu.
Nani huyo?
Mama Samia Suluhu ndio mwanafunzi bora wa demokrasia, mwanafunzi bora wa maendeleo. Leo hii Tanzania hawawezi kukua na upinzani. Wapinzani wanalalamika nini? Walalamiki mama hajafanya maendeleo, hawalalamika mama hajachunga Watanzania, hawalalamiki ya kwamba mama hajafanya hivi. Wanalalamika tu kitu moja, ni ya kwamba mama ameweka vibango kutoka Arusha mpaka wapi? Mpaka boda ya Namanga. Yaani wewe umewahi kuona mpinzani mgani anasema ya kwamba shida yenye tuko nao tu na mama ni vibango ambayo ameweka ya kwamba nimeonyesha maendeleo yangu nimefanya? Hakujawahi kuwa na nchi ya Afrika ya kwamba wapinzani hawana shida na rais kwa sababu rais amefanya maendeleo, hawawezi kumlaumu kwa sababu kafanya maendeleo, hawawezi kumlaumu kwa sababu amefanya nini? Amechunga Watanzania, wanamlaumu tu kwa kuweka vibao. Hiyo ndo shida wapinzani wako nayo. Haijawahi kuwa na haitawahi kuwa. Wapinzani wengine wanalalamika kwamba hapo mjajenga barabara, mama kajenga barabara. Wapinzani wengine wanasema hapo mjajenga reli, mama kajenga reli. Wapinzani wengine wanasema uchumi haiko bora, mama ameboresha uchumi. Wana shida tu umeweka vibango. Mama oe, Chama cha Mapinduzi oe. Ya pili tuko na nani?
Hey.
Daktari
Nani huyo shehe? Daktari mgani huyo?
Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, ambao ni mwenyekiti wa chama ya baraza ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii nenda hapa Zanzibar, na ndo nakwambia Chama cha Mapinduzi ni chama ambao itaishi milele na milele, na hakuna siku yenye Chama cha Mapinduzi itaibadilika. Chama cha Mapinduzi itabaki nambari moja, chama ambayo haijawahi toka kwenye mamlaka, na ni chama ambayo imesimama imara kwa kutoa viongozi ambao ni imara. Unapatia pointi? Daktari Hussein Mwinyi leo hii toka leo enda pale Zanzibar, amepeleka Zanzibar kwenye uchumi ya blue ambayo inajulikana kwa Kiingereza blue economy.
The blue economy. Okay.
Watalii wameongezeka chini ya uongozi yake, ameboresha utalii. Watalii leo hii wanamiminika kuelekea Zanzibar kwa sababu kuna usalama, kuna kila kitu na miundo msingi, na kuna vitu ambazo zinafaa kuonekana wapi? Zanzibar. Leo hii ameimarisha mchezo, ubora wa mchezo kwa kujenga kiwanja ambayo iko na hadhi ya kimataifa ambayo inajulikana kama Amani Stadium. Inawaka taa hivi usiku mpaka panya inaonekana na machura zinaonekana zinakimbia.
Pale Zanzibar.
Wazanzibar wako raha kucheza tu taarabu mama nana, taarabu mama Samia, taarabu, chini ya uongozi ya mwenyekiti wa chama, wa baraza la Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi oya. Leo hii Chama cha Mapinduzi imetoa Daktari Tulia Ackson, spika ambao yeye ni spika, rais wa wabunge, muungano ya wabunge dunia mzima, Daktari Tulia Ackson.
Speaker.
Leo enda Mbeya, tumepelekwa na Chief Goodlive pale Mbeya. Mbeya inawaka taa, watu wananunua pikipiki, watu wamepewa misaada. Leo hii Mbeya unaona Wanyakyusa wanavimba. Nikashangaa mbona Wanyakyusa wanavimba, Wanyakyusa wanavimba hata ukimwona
Wanavimba kihopu.
unavimba kama Hopu. Wewe umeona Mnyakyusa mmoja anaitwa Hopu, yule anatembea kando ya Chief Goodlive anavimba mabega paka tunamwambia tuliza, unavimba kihopu. Kijovi mwanangu, vimba kimnyakusa. Wanyakyusa wanavimba. Unaona siku hizo kina Venbeo wanavimba ni kama wamefura boili. Chini ya uongozi ya nani? Mama Suluhu kupitia spika ambaye anaitwa Tulia Ackson.
Samia Suluhu. Ackson.
Daktari, chama kama hiyo lazima ipewe sifa.
Kabisa.
Unapatia pointi? Yote 5-9 tunasema kwamba pongezi kwa Chama cha Mapinduzi kwa kutoa viongozi ambao ni bora Afrika mzima, kwa kutoa viongozi ambao ni imara, kwa kukua chama ambao haijawahi kuanguka.
Pinduzi.
Na tunataka kumshukuru baba wa taifa hayati Julius Nyerere kwa kuleta Chama cha Mapinduzi, itabaki kukua chama ambayo ni imara, na ndio maana nasema Chama cha Mapinduzi oya!
Hoya.
Tumemaliza hiyo.